Timu za watu wenye ulemavu kwamba waingizwe kwenye mashindano ya Mapinduzi ni wazo zuri sana. Maadamu yapo mashindano ya Mapinduzi, kwa nini tusiweke tu na upande mwingine kuwe kuna mashindano ya watu wenye ulemavu kusherehekea mapinduzi ya nchi yetu? Lakini tuwawezeshe kushiriki mashindano ya ndani na ya kimataifa, na wanaofanya vizuri waweze kupongezwa na watafutiwe udhamini. Hayo yote tunayapokea na kwa kweli tumeshayaanza. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa ni mmoja katika watu walohudhuria mashindano ya Paralympic yaliyofanyika Ujerumani wakati ule, na timu yetu ya Zanzibar ilikuwepo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tutaendeleza hatua za kuwatafutia udhamini timu za michezo ya watu wenye ulemavu ili waweze kupata maendeleo zaidi ya kimichezo ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nyinyi ni mashahidi, katika ilani yetu ya mwaka 2020 tumeahidi mambo mengi. Mambo ya elimu tumetekeleza, mambo ya barabara tumetekeleza, mambo ya hospitali tumetekeleza, mambo ya maji tumetekeleza, pensheni jamii tumeongeza, mishahara tumeongeza. Alimradi kila kilichokuwemo ndani ya ilani yetu tumetekeleza, na mengine tumevuka utekelezaji wa ilani. Nikupeni mfano wa mambo tuliyoyavuka katika ilani yetu. Tulisema tutajenga barabara kilomita 197. Tumeshajenga barabara kilomita 1000. Tulisema tutajenga madarasa 1500, tumeshajenga madarasa 4800. Kwa kweli nikiendelea kusema tutachukua muda mwingi hapa, lakini nyote mnaona ni mashahidi. Masoko, maflyover, viwanja vya michezo, alimradi Zanzibar kila upande inajengwa. Kwa hivyo basi, kwa kuwa tukiahidi tunatekeleza, leo tumekuja kusimama mbele yenu kuomba tena ridhaa yenu, mtuchague mwaka 2025 hadi 30, Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola ili mambo mazuri yote tuliyoahidi, mengine makubwa zaidi yaweze kutimia. Nilisimama mbele yenu ndio mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu za ndio. Kuna mtu kanaambia kuchi kuchi otae, manake tutakupa kura zote, ndivyo?